Taifa la Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Mpenzi mtazamaji wa Catholic Moshi Online TV, karibu katika taarifa ya habari, taarifa itakayokuwa inakufikia kila ifikapo saa 2:30 usiku, na msomaji wako ni mimi Petro wa Samson. Jumapili ya tarehe 10 mwezi Machi, ikiwa ni Jumapili ya 4 ya Kwaresma mwaka B, Mheshimiwa Baba Askofu Ludovick Joseph Minde, askofu wa Jimbo Katoliki Moshi, ameongoza azimisho la misa takatifu katika parokia ya watakatifu Petro na Paulo Ntirini. Katika azimisho la misa hiyo takatifu, askofu amewaasa waumini kumwabudu Mungu na kuacha kutumikia miungu mingine.
Lakini hapa hata tulivyo tumegawanyika, tuna vimiungu. Vimiungu vimeibuka katika familia zetu, katika nafsi zetu, katika familia zetu. Vimiungu, visanamu. Kukimbilia watu, kukiwa kuna homa kidogo, mara moja umeshakimbilia huko kikafu chini huko nini, tunaenda kuuliza kuna mkono wa mtu. Kwa nini mkono unauma hivi? Yaani mkono unakuwa mzito daima, mkono unakuwa mzito daima, siwezi kuinua vizuri. Mkono unakuwa mzito. Kwa hiyo sasa nenda hospitali au fanya mazoezi. Labda unakula mno alafu sasa mafuta ni mengi mwilini, fanya mazoezi, kimbia. Sasa wewe unasema mkono wa mtu umetoka wapi hapo? Unapotezea fedha huko kikapu chini, watu wanakudanganyia huko. Yaani kwa kweli unafanya safari yote, unaacha misa takatifu hapa, unaacha maungamo, unaacha kuabudu, unaacha ibada ya rozari takatifu, unaenda mpaka kule kikapu chini kwenda kutafuta kwa nini mkono wangu ni mzito. Fanya mazoezi, nenda hospitali, madaktari wapo, ni mambo ya kawaida tu hayo. Sasa kuna vimiungu vingi vya aina nyingi tu. Mimi nafanya kazi lakini biashara sipati. Baba Askofu, kwenye duka langu hakuna mtu anayeingia. Kwa hiyo unahangaika, unakwenda mpaka kule Tanga, mpaka kule Sumbawanga kutafuta sijui manyoya ya nini, unakuja unayatundika kwenye biashara yako. Ukiingia kwenye maduka mengi, wewe angalia vizuri tu. Alafu wanatudanganya, unakuta kuna manyoya manyoya, sijui ni ya sungura, sijui ni ya punda, yametundikwa pale juu, lakini na karozari takatifu anatuchanganya. Na karozari kako katikati ya manyoya. Sasa unatuchanganya. Weka hayo manyoya yako yabaki. Kwa nini unaweka na rozari tena hapo? Kuna vitu vya ajabu vimeingia kwa Wakristo Wakatoliki. Sasa jamani, tunapokuwa na vitu vya namna hiyo, imani yetu iko wapi? Ndio wanaita imani mkorogo. Na siku ambayo labda umesikia, yani tumetangaza kweli tunaomba tu Jumapili ya 4 tuje kanisani wote wote, basi na wewe unakuja hapa. Bila shaka huko hapa leo, sio nyinyi inawezekana wengine. Basi unakuta ni namna hiyo, ni mgawanyiko huo. Kuna vimiungu, kuna visanamu katika maisha yetu, kwenye familia vipo vingi tu, kwenye nyumba za Wakatoliki. Kweli au uongo? Vimetoka wapi huko? Wewe hazina yako inayopaswa kupamba moyo wako na nyumba yako ni Yesu. Ni Yesu. Weka msalaba kule ndani, weka Biblia kule ndani, weka sanamu ya Mama Bikira Maria kule ndani, weka Mtakatifu Yosefu. Sasa hivi vitu vingine mnatoka navyo. Huna imani, kama hakuna biashara, endelea kusali tu, endelea kujitahidi, endelea labda kubadilisha pia muono wa duka lako, labda liangalie barabarani watu waone. Sio yani na vitu mbalimbali. Inawezekana kwamba wewe uko ndani kabisa, watu wanapopita barabarani haoni biashara zako, haoni vitu ulivyo navyo. Hangaika kufanya mambo ya siku hizi ya kisayansi, namna ya kufanya upate, lakini kwa kweli kuingia kwenye hayo matendo ya kishirikina kwa Kristo Katoliki, yani unamwaibisha Mungu, unamwaibisha Yesu jinsi anavyotupenda, anavyotuhangaikia. Kumbe hilo ninawaomba sana, naomba sana tuonyeshe imani kwa haya makuu ambayo Mwenyezi Mungu anayotuonyesha. Tumwamini Mungu zaidi, tumwamini Yesu zaidi kwamba anaweza mambo ya ajabu kutokana na jinsi tunavyomuona tu kwenye hii safari ya wokovu wetu, kwenye haya maandalizi ya wokovu wetu, jinsi anavyofanya mambo ya ajabu kwa ajili yetu. Tumwamini, tuna Mungu kweli, tuna Yesu kweli, si watu wa kuchezea. Na tuwajie na tufanye hivyo kwa matendo mema. Tuache maisha yetu.
Vatican. Baba Mtakatifu Papa Francisco ameeleza waumini kwamba Yesu hatunyoshei kidole, ni kutukumbatia, kutukomboa na dhambi zetu. Ameeleza mbele ya Yesu hakuna siri, yeye anatazama ndani ya mioyo. Katika moyo wa kila mmoja wetu, kiukweli hakuna aliye mkamilifu, wote ni wazambi. Wote tunakosea, na ikiwa Bwana angetumia utambuzi wa udhaifu wetu kwa ajili ya kutuhukumu, hakuna ambaye angeokoka.
Amesema hayo Papa Francisco kuhusu Injili ya Dominika ya 4 ya Kwaresma kwa waamini na mahujaji waliofika katika uwanja wa Mtakatifu Petro Machi 10. Katika Dominika ya 4 ya Kwaresma ambayo inaitwa Laetare, maana yake ni Dominika ya furaha, waumini na mahujaji walikusanyika kama kawaida katika uwanja wa Mtakatifu Petro mjini Vatican tarehe 10 Machi ya mwaka 2024 kusikiliza tafakari ya Baba Mtakatifu na kusali naye sala ya Malaika wa Bwana. Baba Mtakatifu kupitia dirisha la jumba la kitume alianza tafakari hiyo ambayo baada ya kuwasalimia alisema katika Dominika hii ya 4 ya Kwaresma, Injili inatuwakilisha sura ya Nikodemu kupitia Yohana sura ya 3 aya 14 mpaka ya 21. Mfarisayo mmoja na wakuu wa Kiyahudi, Yohana sura ya 3 aya ya 1. Yeye aliona ishara alizozitimiza Yesu, alizitambua katika yeye kama mwalimu aliyetumwa na Mungu, na alikwenda kukutana naye usiku ili asionekane. Bwana alimpokea, alizungumza na yeye kumwonyesha ni jinsi alivyokuwa, sio kwa ajili ya kuhukumu bali kuokoa ulimwengu. Yohana sura ya 3 aya ya 17. Jinsi gani ilivyo nzuri. Baba Mtakatifu Francisco ameongeza kusema kwamba mara nyingi katika Injili tunaona Kristo alivyoonyesha nia za watu anaokutana nao, na mara nyingi kuibua nje tabia za uongo kama zile za Mafarisayo. Mbele yake Yesu hakuna siri, yeye anatazama ndani ya mioyo, katika moyo wa kila mmoja wetu, na uwezo huu unaweza kutia wasiwasi, kwa sababu ikiwa umetumiwa vibaya, unaharibu watu kwa kuwaweka katika hukumu isiyo na huruma. Kiukweli hakuna aliye mkamilifu, wote ni wazambi, wote tunakosea, na ikiwa Bwana angetumia utambuzi wa udhaifu wetu kwa ajili ya kutuhukumu, hakuna ambaye angeokoka, amesisitiza Papa Francisco. Vatican. Papa Francisco anaomba Ukraini iwe na ujasiri wa majadiliano. Msemaji wa ofisi ya vyombo vya habari vya Vatican, Dr. Bruni, akiwajibu waandishi wa habari kuhusiana na kauli ya Baba Mtakatifu katika mahojiano na redio televisheni ya Uswizi RSI, Papa anatumia sura ya bendera nyeupe iliyopendekezwa na mhoji ili kuonyesha kusitishwa uhasama. Mapatano yafikiwe kwa ujasiri wa mazungumzo. Matumaini yake ni suluhisho la kidiplomasia kwa ajili ya amani na haki ya kudumu. Kupitia msemaji wa ofisi ya vyombo vya habari vya Vatican, Dr. Matteo Bruni, akijibu maswali ya waandishi wa habari kuhusiana na kauli ya Baba Mtakatifu katika mahojiano ya hivi karibuni na redio na televisheni ya Uswizi RSI. Papa alitumia neno la bendera nyeupe akijibu huku akichukua sura iliyopendekezwa na aliyekuwa akimhoji ili kuashiria kusitishwa kwa uhasama. Mapatano haya yafanikiwe kwa ujasiri wa mazungumzo, na matumaini yake ni suluhisho la kidiplomasia kwa ajili ya amani na haki ya kudumu. Hata hivyo, mahali pengine katika mahojiano akizungumza hali nyingine ya mzozo na hasa akizungumzia kila hali ya vita, Papa alisema waziwazi kuwa mazungumzo kamwe sio kujisalimisha. Kwa njia hiyo, tumaini la Papa linasalia kuwa lile lile linalorudiwa kila mara katika miaka ya hivi karibuni, na hata hivyo hivi karibuni lilirudiwa katika kumbukumbu ya mwaka wa pili tangu kuzuka kwa vita. Wakati ninapoyaisha mapenzi yangu ya kina kwa watu wa Ukraine wanaoteswa na kuomba kwa ajili ya kila mtu, hasa kwa ajili ya waathiriwa wengi wasio na hatia, ninaomba kwamba kidogo huo wa ubinadamu upatikane, ambapo unaturuhusu kuweka mazingira ya suluhisho la kidiplomasia katika kutafuta amani ya haki na ya kudumu, alisisitiza Papa Francisco. Balozi wa Paraguay Turturo amewekwa wakfu na Kardinali Parolin. Monsinyo Turturo aliyeteuliwa na Papa mwezi Disemba mwaka wa 2023 kwa balozi wa Vatican huko Paraguay amepewa daraja la uaskofu. Tangu 2019 alikuwa ni katibu binafsi wa Kardinali Parolin. Katika misa washiriki 1000 walikuwepo pamoja na Papa. Katika mahubiri, Kardinali Parolin ameonyesha hatua za wito na kumshauri nyayo za Askofu Tonino Bello. Katika kanisa kuu la Mtakatifu Petro mjini Vatican Jumamosi tarehe 9 Machi 2024 liliwaona waamini 1000, wanafamilia, mapadri, maaskofu, makardinali kama ishara ya upendo na heshima kwa mtu ambaye alitenda wema, unyenyekevu na wa kiroho wa huduma kuwa alama ya kazi yake.
Ni katika maadhimisho ya misa takatifu ya kuwekwa daraja la uaskofu kwa Monsignor Vincenzo Turturo mwenye umri wa miaka 45, kuhani wa Puglia nchini Italia, na tangu 2019 amekuwa katibu binafsi wa Kardinali Pietro Parolin, katibu wa Vatican, na ambaye aliteuliwa na Baba Mtakatifu Francisco mnamo mwezi Disemba mwaka 2023 kuwa balozi wa kitume nchini Paraguay. Hadi uteuzi wake alikuwa na wadhifa wa kuwa mshauri wa ubalozi, kwa hiyo aliinuliwa hadhi ya uaskofu mkuu. Asante kwa kuungana nasi katika taarifa ya habari. Kwa habari zaidi usisahau kuungana nasi kila ifikapo saa 2:30 usiku. Pia vile vile usisahau kusubscribe, like, comment na kushare katika chaneli yako pendwa ya Catholic Moshi Online TV. Asante.